Tiraspol, Slavia Tiraspol dhidi ya Soviet katika mchuano wa kundi la G. Tuangalie kundi la H, nani atakutana nani? Molde dhidi ya Haken, kisha Bayer Leverkusen ya Bundesliga ya Ujerumani dhidi ya Karabag. Tuna dimba la ligi ya Conference ama bado? Nafikiri bado. Haya, tuangalie ligi ya naam, maana kuna ligi hii ya Conference ambayo ipo pia leo. Kalafsika, nitakata ulimi hapa, dhidi ya Olympia. Lille ya Ufaransa dhidi ya Bratislava. Ni michuano ya kundi la A. Ni dimba hili la, wajua ligi ya shirikisho la soka barani Ulaya, UEFA le, kuna michuano ligi tatu za hadhi, klabu bingwa bara Ulaya, alafu kama wewe si wa hadhi hadhi, wewe unashuka daraja na michuano ya dimba la Europa, alafu kuna daraja la tatu ambalo ni ndio hili hapa, ligi dimba la ligi ya kama UEFA Conference League, au sio? Haya, Balkan watakuwa nyumbani dhidi ya Astana. Dinamo Zagreb ni Denis Otachi. Maana unajua Denis Otachi anapeleka mbio kwa nini? Kwa sababu Chelsea hawapo popote yani. Hawapo popote yani, ndio maana ananipeleka mbio yani. We Denis Otachi bwana, unataka kuchukua kazi yangu. Dinamo Zagreb dhidi ya Victoria Pilsen. Ni michuano ya kundi la cha. Tuangalie kundi la D inajumuisha nani? Kundi la D kuna Lugano dhidi ya Club Brugge, alafu Bodo Glimt dhidi ya Besiktas. Kundi la D. Besiktas ni wa Uturuki eh? AZ Alkmaar dhidi ya Aston Villa ya Uingereza. AZ Alkmaar ni ya Uholanzi kama sijakosea. Alafu kuna Zrinjski Mostar dhidi ya Legia Warsaw. Hii ni ya Poland bana. Majina ya Voso, Warsaw ni majina ya Poland. Haya, tuendelee mbele. Kundi la F linajumuisha Fiorentina, mchuano mzuri sana huu, Fiorentina dhidi ya FK Kukariki. Alafu KRC Genk dhidi ya Ferencvaros. Kundi la G kuna Aberdeen ya Scotland dhidi ya AOK Salonika. Alafu hii ni timu ya Ujerumani, ligi ya Bundesliga, Eintracht Frankfurt dhidi ya HJK Helsinki. Kundi la G. Tuangalie kundi la H. Kundi la H kuna Fenerbahce ya Uturuki, Fenerbahce dhidi ya Razgrad, kisha Spartak Trnava dhidi ya Nordsjælland. Ni kundi la G hili, ligi ya Conference. Alafu kuna hatimaye kuna KAA Gent dhidi ya Breidablik. Breidablik, dimba hili la ligi ya Conference. Muda tuna dakika kidogo, ama tuweze tukua wafungaji bora? Naam, tuangalie wafungaji bora michuano hii ilikuwa ifungamane na michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, lakini itatuia radhi kwa sababu mwelekezi wangu Dennis Otachi Chelsea haipo, kwa hivyo yeye akaamua ati tusibebe, lakini leo tutaibeba, si ndio? Haya, angalia wafungaji bora wao wamepatikana mabao mangapi? Matatu kila mtu, matatu matatu matatu. Julian Alvarez, timu gani? Manchester City, amepachika mabao matatu bwana. Haya, Jude Bellingham, moto wa kotea mbali, wapi? Real Madrid, pachika mabao matatu pia huyu. Evanilson, moto wa kotea mbali, na timu gani? Wareno, FC Porto, amepachika mabao matatu. Dennis Otachi, huu bwana anaitwa Rasmus Højlund, mshambulizi matata wa Manchester United, kapachika mabao matatu. Ananiuliza Dennis Otachi, mbona Maguire hayupo hapo? Acha kejeli bwana. Gabriel Jesus, mshambulizi moto wa kotea mbali, mchezaji jina tajika, Brazil, mchezaji wa Arsenal, kacheka na wavu mara ngapi? Mara tatu. Brais Mendes, mchezaji wa Real Madrid, funga mabao matatu. Alafu kuna huu bwana Alvaro Morata. Morata alikuwa wakati mmoja Chelsea, alikuwa Chelsea, Alvaro Morata. Sasa huyu ndiye ameleta angalau ule uhusiano karibu na Chelsea, lakini Chelsea hao kwa yani. Yaani mkimwona Alvaro Morata angalau ni afueni. Kwa nini? Kwa sababu aliwahi kuchezea Chelsea, au sio? Denis Otachi amepachika mabao matatu na anachezea timu vigogo wa ligi ya Uhispania La Liga na timu ile ya Diego Simeone Atletico do Madrid. Pia yeye kapachika mabao matatu. Kwa hivyo hawa wote ndio wanaongoza orodha ya wafungaji bora katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya msimu wa mwaka 2023 2024. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, kwa heri. Kesho ni Ijumaa, tufanye vivi hivi hapo kesho. Mimi ni wako Hassan Juma.
We've been running 20 years.